Wako wengi unajua.
Wako wengi, ziko za kiunoni za kumaliza wanaume. Za kiunoni za kumaliza wanaume.
Ni zote au zina zingine wanavaa kwa fashion?
Hakuna kitu kinachovaliwa kwa fashion pale.
Mm.
Asikudanganye mtu yoyote blaza. Ni mtu ambaye ameenda kwa waganga wa kienyeji kaambiwa
Hapo tumezungumzia wanawake na wanaume, tuambie.
vaa hivi na hivi.
Ngoja kwanza ndio tuanze tumalize hapa, sijamaliza kwanza.
Unaona?
Mm.
Vaa hivi na hivi kwa ajili ya zile shanga zinavuta, zina uwepo wa kishetani.
Mm. Mm. Wanawake wengi sana vitu ambavyo tunaviona kwa urahisi ni vile vya mguuni. Wengi wadada wazuri, warembo, wako mjini, wanapendeza, wanaendesha magari mazuri, wanatembea mtaani, wa mikogo, wananata.
Sawa, sawa.
Kumbe ile kuna mdada ambaye anaweza akawa hajui, kavaa tu ile sababu anaona wengine wanavaa.
Hawezi, hayupo.
Mm.
Hayupo. Lile vazi linavaliwa na maagent, na agent unaweza ukaishi naye kwako na akawa kama mke wako na hujui kama ni agent wa shetani.
Mm. Mm. Kwa hiyo wadada ni vikuku, tuwaogope,
Vibaya mno.
tuwakalie mbali.
Sio kuamini mjomba, sio utani.
Mm.
Hawa watu ni mitambo mibaya sana.
Mm.
Kwa watu wasiojua ni watu wabaya sana.
Mm. Mm.
Yaani mwanamke utakayemkuta amevaa pete kwenye hiki kidole,
Mm. Mhm.
huyu ni agent.
Mhm.
Au hiki kidole gumba cha kidole ni agent.
Kidole gumba. Kidole gumba sijawahi kuona. Siko cha kwanza.
Wapo wengi.
Eh.
Wapo wengi, wamo wengi.
Wanavaa mguuni. Mm.
Hapa kwenye mguu amevaa kabisa kaushanga kake hapa.
Mm.
Huyo ni agent 100 ya 100.
Mm. Tulivyoongea hivi, unaweza ukabadilisha mbinu. Yaani badala ya kuvaa mguuni sababu tushasema hivi.
Hawawezi kwa sababu kama wangekuwa ni watu wa kubadilisha wangekuwa washabadilishaga, kwa sababu walishajulikana tangu zamani, lakini nembo zao ni zile zile.
Mm.
Ni sawa na nembo za Freemason.
Mm.
Kwani watu hawasemi kwamba hizi nembo za Freemason ushawahi kuona wanazibadilisha?
Nazibadilishwa.
Ziko vile vile.
Mm.
Kwa hiyo wabadiliki, wale wameajiriwa hiyo kazi.
Mm. Mm.
Na hawezi akafanya ile kazi pasipo kujijua.
Mm.
Anajijua na anajielewa.
Lazima ajijue.
Na anajielewa.
Zile za kiunoni ni zote na zenyewe.
Za kiunoni ni zote. Yaani mwanamke yote atakayemkuta amevaa shanga ukiunoni, imetaka mganga wa kienyeji huyu.
Mm. Kaambiwa.
Naye avaa tu ili mradi kaona mtu kavaa. Huyo naye anakumbwa tu na mapepo. Kwa sababu zile zinavaliwa kwa shughuli.
Shughuli gani?
Kuna shughuli
Wewe si mtaalamu, ulikuwa mtaalamu?
mle kuna uchawi mbaya mno mle.
Mm.
Mle kuna uchawi mbaya mno kwa mwanaume, kwa mwanamke anayevaa hizo shanga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mwingine unakuta ana shanga rundo.
Mm.
Sasa jiulize, hili shanga rundo ni fashion, ni na amezivaa sehemu zisizojulikana, zinaonaga na mtu huyu.
Mm.
Sasa hebu jiulize, hilo rundo anapata faida gani mle kwenye zile shanga rundo?
Mm.
Zile kila shanga ina maana yake.
Mm.
Ndogo wangu, katika shirika la hao watu unaweza ukaoa mwanamke ukamtolea mali na mkafunga ndoa kanisani kabisa, lakini ni agent wa shetani.
Mm.
Kama hilo kanisa mtumishi wa Mungu hana macho ya kiroho, umeumia.
Mm. Umeenda na maji.
Kwa sababu hakuna vitu wanavyodili navyo shetani anavyodili navyo kama kanisa.
Mm.
Yeye anadili na kanisa basi, hana kitu kingine anachodili nacho.
Mm. Mm. Tumezungumza upande wa wanawake. Sisi wanaume tumefahamu. Wanawake pia kuna vitu watataka wajue kwa wanaume, labda ukiona mwanaume yuko hivi na yeye unaweza ukamgundua.
Wanajua kwa sababu lile ni shirika, nishakwambia ni shirika.
Mm.
Lile ni shirika kubwa na sio dogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lina vitengo vingi na wanajuana watu wa vitengo.
Vingi. Mm. Yeah.
Wanajuana kwamba huyu tuko naye kitengo fulani, na huyu tuko naye kitengo fulani, na huyu tuko naye kitengo fulani.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Lakini kila mtu ana kitengo chake.
Hawaingiliani.
Huyu anaweza akapewa kitengo cha wewe dada, kila nyumba unayoingia wao ni ukishaingia tu ni kupigwa usingizi mazima.
Mm.
Tunakuja tunafanya kazi zetu vizuri.
Mm.
Unaona? Wote mvuto tunaona ni mshikaji wako, mnaingia ndani.
Mm.
Kumbe ule mji wote tayari umeshauhatarisha na mnamaliza. Na kawaida ya mchawi akiingia kwako,
Mm.
wakiingia ndani kama kuna mtu wao, lazima wakojolee midomoni.
Mdomoni?
Sharti mnywe mkojo wao.
Yaani tumelala mdomo wangu hivi.
Yaani sharti utake usitake mtakunywa tu.
Mchawi.
Mchawi.
Wewe ushakufanya hiyo?
Mimi nishai kuona, sijawahi kufanya, nishai kuona. Kwa sababu mimi sikuwa mchawi, nilikuwa mganga.
Ehe, sasa
Kuna jamaa yetu alikuwa ameoa, jamaa yangu kabisa ameoa kabisa mchawi. Mchawi. Jamaa yangu kabisa ameoa mchawi. Na akawa na yule dada ukimwangalia ni dada aliyeumbika, huwezi kumpa hii wala lile. Huwezi, la mtu akikwambia kwamba huyu binti ni wachawi na nikachawi, utakataa.
Huwezi kukubali.
Huwezi kukubali. Mwanga kaoa. Mara ya kwanza akaja, alikuwa ametoka Katoro hapa. Kapiga anapiga vipi anaimaliza saa 7 za usiku. Akamwambia lala hapo. Lala asubuhi. Yule jamaa naye akaja asubuhi. Nini tena ndugu yangu, kwani usitulie? Maisha gani haya? Tuliza na kitu. Ah, mwanamke mpumbavu huyu. Sio anajiona kwa ajili ya uzuri wake na nini na nini. Tukasuluhisha, tukamaliza, kaondoka. Haijakaa miezi miwili mitatu wakakorofishana. Siku ya mwisho ilikuwa saa 12 jioni. Yule mwanamke akamwambia, hivi wewe blaza, unakaa unanipiga piga kama mtoto wako. Mimi unanijua ni nani?
Akamuuliza.
Yes, akachukulia utani. Wewe mpuuzi tu, mjinga fulani tu. Wewe una nini? Unibabaishi. Akanambia, shemeji, sikia. Katika wanaume wapumbavu huyu ni mpumbavu. Na katika wanaume wasiokuwa na akili huyu ana akili. Sina akili mimi. Yeah. Nataka kumrukia, nikamwambia subiri. Akamwambia mwache tu apige. Alafu na mimi leo nikuonyeshe kwamba wewe sio lolote, si chochote, si kitu. Wewe hujui tu. Nikamwambia kwa nini shemeji mnakuwa hivi na hivi? Akasema ili pumbavu, ili bwana mme alina akili. Anaongea kwa hasira. Mara nyingi wametaka kulichukua lakini mimi naliwekea kifua. Wanataka kulichukua mimi naliwekea kifua. Nikamuuliza kina nani? Mimi sinaona. Sasa mshikaji wangu kimwambia hayumo, mtu kishapenda kapenda. Kila siku. Hata mkojo wetu waga alinywi ili. Umesikia? Anapomtobokea. Mkojo, nikamwambia brother, unasikia fresh. Hata mikojo unywaji wewe. Ndio maana nakudharau. Mnanyonyesha mikojo nini nini? Anasema usijifanye mjanja wewe. Mimi shemeji kama si mimi. Mpaka tumetoa ukorofi na mama. Anamtaka huyu mwanaume kila siku. Mimi nakataa. Namwekea kifua. Alafu linakuja kunipiga piga tu kama mtoto mdogo tu. Nikamwambia hebu nielezee. Akasema mama yangu hakuna mtu asiyemjua ni mchawi. Kila siku tunakuja hapa ndani, wanamaliza kazi zao, wanakuja kustarehe hapa ndani. Ananiambia nimpe huyu mtu amchukue. Mimi nakataa, lakini linakaa linanipiga piga linanipiga piga, sasa ngoja tuje tuone. Mwenzangu kesho yake aliamka. Kwanza akanipitia asubuhi. Nenda kaliangalie ni mwenzio, nenda kaliangalie. Uangalie kitu ambacho tumemfanya.
Huyo dada anakuambia hivyo.
Limesha kunywa mikojo hapo lilipo hapo, limekunywa mikojo ya watu watano. Tumbo limevimba. Mchawi sio mtu, mchawi sio mtu. Wapendwa, watu wa Mungu.
Kwa nini wanaonyesha mikojo?
Taratibu zao na sheria zao na staili zao. Wale watu wa kutesa. Kwani mchawi ana faida gani anapokuloga? Sasa kuharibia tu. Ndio kazi aliyopewa ya kuharibu. Hakupewa kazi nyingine.
Anaharibu tu.
Yeye mtu wa kuharibu tu. Wewe jifikiria anaweza kaingia kwako akakuta milioni zimejaa hapo. Achukui hata lakini lile tendo la kukuharibu anaacha amekuharibu anaondoka. Yeye ndio kazi aliyosaini. Kwamba mimi nitakuwa mtu wa kuharibu, utakuwa mtu wa kuharibu wewe, piga muhuri hapa, piga muhuri. Basi.
Tulikuwa tumeshia pale.
Tulikuwa tumeishia pale kwenda kuzimu.
Na baada ya kuwa umekataa mpaka kwenda kwa waganga wako wale wengine watatu, mafundi wako, wakakwambia kwamba ni vile vile unatakiwa urudi.
Rudi kule.
Baada ya pale unaniambia uganga ukaanza kama
kuyumba.
Hapo
sasa ulipoanza kuyumba mambo yangu yakaanza kuharibika.
Dawa.
Dawa. Na wateja wakawa hawaji, siwaoni. Sasa nikasema niende nikarenew. Sasa wakati najiandaa kwenda kurenew, Nilikuwa naenda kurenew Sumbawanga.
ulikuwa unaenda kurenew wapi? Kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine, tulikuwa watatu.
Ndio wakati ambako ukutana na ile timu nyingine ambayo ukaenda hivi. Haya, usirudi kwanza hapo. Kurudi hapo si ndio kama umefika hadi kanisani?
Hiyo ndio mwanzo sasa kunipeleka kanisani.
Haya, kuna dawa uliniambia ulipata Kigoma. Ile ya
Ya kujibanza kwenye mti.
Yenyewe kwanza uliipataje? Na nini kilikusukuma mpaka uipate?
Kilinisukuma hiyo kwa
Kwa ajili ya kazi gani?
Kwa ajili ya kazi ya ujambazi.
Ujambazi. Uliwahi kupata hilo wazo?
Sikuwahi kupata hilo wazo, niliwahi kuwa jambazi.
Yenyewe ilianzaje? Ilikuwa ni wakati wa uganga au kabla ya uganga au baada ya uganga?
Kabla ya uganga.
Kabla ya uganga. Yenyewe ilianzaje?
Ujambazi? Ukora ukora tu wa kusuasua kwenye miji ya watu. Si kwamba nilikuwa na shida sana, yale makundi vijana mtaani.
mtaani, Ulikuwa ushaibaiba lakini hapo ushakabakaba.
Shaiba sana, shakaba sana. Ukienda mitaa ya Kongo hiyo. Mitaa ya Kongo traffic light Kisutu pale.
Dar es Salaam hiyo.
Wanatujua sana. Ukienda mitaa ya Feri yote ile.
Feri kule.
Tunajulikana. Lebanoni yote ile kuja nani nani hapa. Mimi mitaa yote ya kuja mpaka Kijitonyama kote huko, mimi kote kunajulikana sana. Manzese yote hiyo nini.
Mitaa yako yote.
Yote hiyo.
Wazo la kwenda kwa mganga sasa ndio lilikujaje? Baada ya kuwa umefeli kwenye nani kule au unakuwaje yani? Au ulikuwa unataka kuingia kwenye stage nyingine?
Wazo la kwenda kwa hiyo tuko tunaenda Sumbawanga.
Kwa hiyo kwenye kupata hiyo dawa.
Kupata hii dawa. Hiyo dawa bana hii dawa sikuipata leo. Hii dawa nilihadisiwa zamani na baba yangu. Ndio akanihadisia kwamba kuna dawa ambayo kuitumia uhai, katika uhai wake ile dawa unasimama na ile dawa baba alikuwa nayo kweli, ila sikuwa na karibu naye kuweza kunipa ile dawa. Unaona? Ilikuwa ni dawa ambayo ukichanjwa ukishaona hatari yoyote ile, ukasugua ile chale ilipochanjwa, na maana ukisimama hivi watu wanakupita wakuo.
Na wakuone.
Hiyo dawa baba aliitumia kwa kumchukua binti yake wa kwanza waliokuwa wamemshikilia kule, alikuwa amemuoa, alipomuoa mama kulipa mahali. Kwa hiyo akawa amezaa naye mtoto wa kwanza, wakamchukua yule mtoto uko wakadai mahali.
uko ukweni Kwa hiyo tunakaa naye huyu mpaka ulete mahari.
Mpaka ulete mahali. Sasa baba alipopata ile dawa akaenda akamchukua, alimchukuaga wanaona kabisa, akashika akaondoka, walakimbia kumtafuta, amebana naye tu mpaka akamleta. Kwa hiyo ile dawa aliponiambia ile dawa nikawa na shauku naye, lakini ile dawa ambayo ilikuwa na masharti marefu sana.
Masharti mengi.
Na kipindi kile bado nilikuwa bado mdogo. Siku, lakini sasa nilipoingia kwenye wimbi la ujambazi huu nikaona hamna. Ile dawa niifuatilie kule tulikotokea. Nikagaramika garamika garamika mpaka nikaipata ile dawa.
Uliipataje?
Nilienda kwa mganga tu nikaipata.
Yenyewe mtu elezee kwa mganga ulipofika hapo taratibu.
Kulikuwa na mganga mmoja anaitwa Rajabu wa Rajabu.
Wapi hiyo?
Hapo Kigoma hapo. Nilipelekwa tu na rafiki yangu. Ndio kama nilipeleka kwa huyo mganga na nikaenda nikamueleza, na ilikuwa ni dawa ambayo ilihitaji masharti marefu sana. Marefu sana. Na nikasota yale masharti kweli, nikawa nimeyatimiza.
Ilihitaji masharti yapi na yapi?
Sikutimiza kwa yote. Ilikuwa ni masharti makubwa mno. Sababu kulikuwa kunahitajiwa viungo vya mtu vipatikane.
Viungo vya mtu.
Patikane hii.
Semea mdomoni ya chini.
Hii taya ya chini. Unaona? Na mkono wa kushoto. Na vyote nikavifanikisha kuvipata. Nikampeleka kwa mganga akanitengenezea hiyo Ya kichawi.
Vilikuwa vya kichawi? Ulivinunua wapi?
Nilinunua kwa waganga.
Waganga wanavyo?
Walienda kununua Kongo.
Walisafiri.
Kongo vinauzwa. Kongo kuna mtaa ambao ukiingia saa 12 unaiona hii meza. Uchawi inawekwa hapa. Inauzwa.
Unanunua?
Unanunua uchawi unaotaka wote ule. Kwa alienda pale akaenda kuninunulia. Akaniletea, akawa amenitengenezea dawa ambayo nikisimama hapa unioni. Nikiamua kuingia nyumba yoyote ile naingia na bila kuvunja. Nikisema nimekuibia hii simu nachukua na unioni, utaona simu hamna, nimeondoka. Hiyo dawa nimedumu nayo kwa miaka, lakini ikaja kuharibika. Kwa sababu gani? Sikuweza kwenda kuirenew. Sababu nilipotengeneza ile dawa, nilitengeneza dawa katika ujana. Sasa baada ya kuwa nimepata fahamu za utu uzima, Tayari nimeshaingia kwenye haya masuala ya uganga, nikajielewa kwamba kitu nilichokifanya ni kibaya sana. Kwa hiyo sikutaka kuendeleza tena kuifuatilia hii dawa zaidi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapata power sehemu nyingine ya kuniwezesha kwenye mizimu.
Kune taa ilikuwa inahitajika moja mbili.
Taa ilikuwa moja tu ya
Ba. Sasa ulivyopeleka pale vile vitu kwa mganga, ndio alikuchanja dawa au alifanyia nini hivyo vitu?
Yeye vile vitu alichukua kwa vile vitu ndo akachanganya na dawa yake.
Akachanganya na dawa yake. Ulikuwa ni mkono, ni hapa tu au ni huku, kuanzia huku mkono?
Ni sehemu tu ya mkono, yani ulete sehemu yoyote ile au kanyama kokote ka sehemu ya mkono. Kwa hata pale wanapoyauza pale Kongo, si kwamba ukienda li mkono lote wanakupa. Wewe ukisema wanataka mkono, na maana kama ni wananyofoa aka ka sehemu ka mkono ka mnofu ndio wanakuuzia.
Unakuta ishakatwa au unakata na unaona?
Unakata unaona baba, pale hawafichi. Saa 12 jioni soko linaanza. Ujue hii dunia. Tuko kwenye hii dunia, lakini kuna dunia nyingine ya kiajabu sana. Hapa Kongo tu sio mbali. Ikifika saa 12 uchawi unawekwa mezani, watu wanaanza kufanya biashara. Kwa pale viungo vyote vile vya binadamu unavyotaka unapata.
Baada sasa ya kufanya dawa, ulianza kufanya matukio na kuitest. Matukio yake ambayo unayakumbuka baadhi kidogo?
Hiyo dawa nilitestia kwenye matukio ya wizi.
Ulifanikisha?
Tulikuwa tunaingia kwenye duka, tunachota hela, tunaondoka. Unakuta duka lako limefungwa.
Vizuri kabisa. Hivi mwenye duka anawezaje kuepuka hiyo?
Anaiepuka kama na yeye, kwa sababu unapofanya biashara ni wachache sana wanaofanya biashara kwa kutegemea nguvu za Mungu. Ni wachache mno. Lakini watu wote wanafanya biashara kwa kutegemea nguvu za giza.
Waganga.
Kwa hiyo unakuta mtu yote anayemiliki kuanzia milioni 2, biashara milioni 2, lazima ile biashara awe ameiwekea ulinzi ambao ni dawa, sio Mungu, ni dawa. Kwa anaiwekea ulinzi wake. Kwa hiyo kuna dawa nyingine unaweza kwenda kweli wewe ni mwizi mwenye madawa umechanjiwa, lakini ukashindwa kuingia.
Ukashindwa kuingia.
Kwa mfano kuna duka moja lilituhangaisha sana la Muhindi. Kila tulipokuwa tunasema tumeenda na wote ndume tatu, tuko furu.
Mmejipanga.
Kwa medicine tuko furu. Kwa kitu. Tuko furu. Lakini kila tukiingia hivi unakuta ana swali. Ana swali, Allahu Akbar. Saa 9 za usiku hizo. Ukienda saa 6 za usiku unakuta anatawaza au anakunywa kahawa, amekaa na wenzake wawili. Hilo duka shinda kabisa kuvunja. Shinda kabisa.
Sasa hilo duka ni yeye alikuwa anashinda au kuna kitu alikiweka pale kikawa kinawapa picha hiyo?
Alichokiweka pale. Sio yeye, yeye amelala tena usingizi mnono. Ila sasa ile ndani yake aliyoisimika pale, ule ulinzi wa kulinda mali zake alioweka pale, ndio tunakutana nao.
Mlifeli sehemu moja tu hiyo?
Sehemu nyingi sana tulifeli, sehemu nyingi sana.
Kwingine ulikutana na nini?
Sehemu nyingi sana unakutana na vitu mbalimbali, unakutana na vitu mbalimbali, unaweza kwenda mmejiandaa kabisa, mnaenda kupiga. Mnafika pale ile sehemu mnaitafuta inakosa. Na ni mtaa ule ule. Unaitafuta kabisa inakosa. Unaiangalia au unaikuta inaelea juu ya maji. Hamna angalau ya kuvuka hayo maji, mtapitia wapi? Unakuta kabisa inaelea tu juu nyumba kabisa, kama ni duka kabisa unaliona inaelea juu ya maji. Kuna competition nyingi sana kwenye hizi kazi, sio kufikiri ni kazi, ni mchezo.
Biashara. Unataka kuniambia biashara kwamba mtu anaweza kawa alikuwa msafi huko, lakini kupitia biashara akashawishika kufanya nini? Kuingia kwa shetani sasa, maana itabidi aende kwa mganga.
Kinachovuta na kushawishi ni tamaa. Tamaa ndio inafanya kazi. Yaani hata mtu yote asikudanganye kwamba umeshawishiwa kumpeleka kwa mganga, ni tamaa.
Mwenye ambaye analinda biashara yake kwa nguvu ya Mungu hamwezi kuingia au mnaingia?
Huwezi. Biashara yote ile ambayo mtu anaitolea fungu la 10 mzee, ogopa. Tena mnaweza kwenda hapo mkapigwa na radi ambazo hamjawahi kuziona. Mmeenda hamna mvua. Mmeiba kabisa, mnaondoka navyo kabisa. Na hujui ilikotoka. Sasa mtabaki mnasema ni mchawi, lakini wachawi ni nyinyi, yeye ni mtu wa Mungu. Ndio kitu ambacho nijifunza kwa Mungu. Yaani mtu yote anayetumia Mungu Kwa uhalali na ufasaha. Huyu mtu ogopa kabisa asiguse, na wala mchawi waga asogei, wala mganga wa kienyeji waga asogei, wala mwizi waga asogei, kwa sababu ulinzi wake ni mkali mno. Kwa mfano kama mtu nyumba yoyote inayolindwa na nguvu za Mungu huwa inakaa inawaka. Yaani unaposikia kwamba wanakwambia inakaa inawaka moto, ni live. Live kabisa, unakuta moto Unawaka.
Unawaka.
Ukijisobya unaweza ukapigwa banzi ambalo unajiuliza ni mtu gani aliyekupiga banzi umuoni. Kumbe kuna malaika kasimika pale ndio anakumaliza. Hiyo ni nyumba ya mtu wa Mungu. Ndio uzuri wa nyumba zinazolindwa na watu wa Mungu. Mchawi agusi.
Asogei.
Kuna wachawi walijisobya wakapita kwa kanisa kamoja hapa Mkuyuni. Walikuwa wanatoka nani Iringa, wanaenda Zanzibar. Mbona walishushwa na ungo wao?
Wakashuka.
Walishushwa wote wawili, walishuka. Walishuka. Wale watu wako kwenye mkesha uzee kamata huyu aongei. Huyu anakuja kuongea, alipotaka kuja kutoa siri wakaminya. Akafia pale pale.
Sasa wenyewe walikuwa hawaoni njia nyingine ya kupita mpaka wapite kanisani.
Haya. Mzee, siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Ni anga ambayo walikuwa wamezoea kila siku, lakini siku hiyo akakuta. Mimi ninachoamini ni kwamba wale walokole waliokuwa kwenye mkesha wa siku hiyo walikuwa ni walokole waliojaa nguvu za Mungu. Hawakuwa walokole wa kimambo mambo, kwa sababu ile ngoma ilivutwa, wakashushwa. Sasa wewe fikiria kaungo kale kaungo kale wanakopepetea, wanapanda watu wao tena wanaenda kiroho safi.
wawili
Wewe jiulize ni teknolojia aina gani? Lakini waliposhushwa mmoja tu mpaka leo sijui walimpelekaga wapi. Waliondokaga na gari la polisi hapo. Lakini mmoja walimuulia hapo
hapo hapo.
Alisema nipeni chai niwaeleze kosa. Ile chai kwa nalinywa. Alisema unataka kutoboa siri wewe, wakanyuki.
Ina maana mpaka wanadondoka wenyewe kule wanaona.
Wanaona. Kwa sababu runinga zilikuwa zimetegwa. Mchawi yoyote yule, hata hapa tulipo tunapoongea kwenye hii garden hii, wanatuona kabisa, na yale yote nayoongea wanayaona na wanayasikia, si kwamba hawaoni. Na hawana runinga za kusema wanaenda kununua madukani, wana runinga zao.
Tuko sasa leo ambacho nataka tuzungumze kwa sababu ushuhuda wako ni mrefu sana. Mungu amekutoa mbali, amekupitisha katika mapitisho mengi makubwa, lakini umepona. Na wewe ni pengine ni mfano. Kuna watu sasa hivi wanaendelea kufanya. Mwisho wao unaweza kuwa mbaya. Pita unaweza wakaokoka. Wakakusikia, alikuwa hivi ameacha. Na mimi niache. Kuna watu sasa hivi wanafikiria kuingia huko. Wakikusikia hapa mapitio uliyopitia na umetoka huko, unaweza kuwashawishi wenyewe wakafanya nini? Wakaacha. Lakini kupitia wewe, kuna watu wana tabia kwenda kwa waganga, watafahamu, wataacha, wataamua waende kwa Mungu. Kwa hiyo usiache kitu. Leo tuingie upande wa ujambazi ule, sababu ujambazi wako pia uliniambia mpaka ulifikia hatua ukatumia silaha, bunduki, na ni kama ilivyo watu wengine ambao wanatoa shuhuda zao, waliwahi kuua kupitia bunduki, matukio yao wanaelezea namna yalivyo. Sasa na sisi tusiache kitu, tuanze mwanzo. Kuna ujambazi wenyewe uliingiaje na ilianzaje?
Sawa, mimi roho ya ujambazi nakumbuka kabisa ilianzia nyumbani kwetu, nyumbani kabisa nilipozaliwa.
Nyumbani.
Nyumbani kabisa. Na mtu yoyote asikudanganye, hawezi kuwa mwizi mpaka wizi anaanzia pale nyumbani kwao.
Okay.
Kuna vitu vidogo vidogo vya udokozi. Kwa sababu mimi nilizaliwa katika familia ambayo mzee wangu hakuwa na uwezo mkubwa wa kujiweza. Tulikuwa na maisha ya kawaida kule vijijini. Sasa lakini nikainuka kwa kuchukia hali ya pale nyumbani jinsi ilivyo na ufukara tulionao. Kwa hiyo ikanitia hamasa ya kuanza kusaka pesa nikiwa bado mdogo.
Uganga na vitu vingine na hiki kipi kilianza?
Kilianza wizi.
Wizi.
Ilianza wizi. Kwa sababu wizi ulivyoanza, nilianza kuanza kuwa mwizi nyumbani kwetu.
Nyumbani.
Nyumbani pale.
Nyumbani ulianza kufanya nini? Kuiba nini?
Nyumbani pale kwenye mji wetu kabisa nilikozaliwa nilianza kudokoa dokoa vyakula, mboga nini. Yani wakipika wakiacha pale, mimi nikijipinda kidogo, nikija nimedokoa mnofu mmoja naondoka nao. Nikaanzia hapo. Sasa ikafika kipindi nimeanza kazi za kwenda ziwani. Nikawa naenda ziwani kwenda kuchukua samaki kule, nanunua wakati mwingine tunaenda kwenye makokoro kule, unashika tu yale makokoro anakupa zile samaki za mboga, lakini wewe unapitisha mtaani kuuza ili mradi uwe na pesa.
Uwe na hela.
Sasa Bukoba hiyo.
hiyo ni Kigoma Bukoba?
Sasa ilifika kipindi nikakosa pesa za kupeleka kule ziwani, lakini kulikuwa na gepo lingine ambalo ukipeleka vyakula wanakupa samaki.
Mnabadilishana.
Mnabadilishana.
Sawa sawa.
Sasa nikawa sina shamba la kutoa vile vyakula. Lakini baba alikuwa na shamba kubwa sana la miogo. Unaona? Sasa nikapewa tekniki na shetani kwamba niende kwenye kila mche nafukua hivi. Si kwamba naung'oa.
Unafukua.
Nilikuwa nafukua. Na hesabu iko miogo mingapi, nikikuta kuna miogo 1 2 3 4 5 6 7, nakata mitatu naacha minne nafukia tena.
Mtu hawezi kujua hapo.
Mtu hawezi kujua. Mtu unabaki vile Nikienda kwenye miti mitano tayari nimeshapata fungu Nabeba pasipo mama kujua wala baba kujua.
vile vile. mzima.
Naenda ziwani, kesho wataniona nimekuja na mrundo wa samaki. Sasa wanaanza kujiuliza mwanetu anazipata wapi? Wanafikiri mimi nachakalika sana kule, kumbe nawaibia. Nikaendelea hivyo. Na ile tabia ikaenda inakuwa Inaongezeka.
inaongezeka.
Sasa siku moja mama ameenda kung'oa miogo. Akakuta kweli kuna muogo mitatu kama miche mitatu hivi. Watu walienda pale wakakatia miogo. Akaja akalisema lile, ikawa limenitachi moyoni.
Ulijua ni wewe.
Nikajua ni mimi, hakuna mwizi mwingine.
Ila yeye hakujua.
Yeye hakujua. Wala baba hakujua isipokuwa Mungu, lakini alijua. Nikaendelea hivyo. Kila nikikosa pesa, siku nyingine nakumbuka nilikosa pesa. Nikaingia kwenye sanduku la baba. Nikalitekenya. Nikakutamo hela, nikatoa noti tatu. Noti tatu. Kaenda nazo ziwani, nikapiga biashara fresh. Lakini zile pesa zikakatika tena.
Zikaisha.
Zikaisha. Kwa sababu nilikuwa bado nasoma.
Okay. Level gani hapo?
Nilikuwa nasoma, nilikuwa darasa la 6.
Darasa la 6.
Darasa la 6.
Sawa sawa.
Fanya matukio. Sasa ikafika kipindi sina chochote kile. Baba alikuwa na misufuria mikubwa sana ambao vyama hivi vilikuwa vinakuja vinakodi kwake.
Okay.
Wanampa hela wanaenda kupikia alafu anarudisha vyombo.
Yeah.
Sasa nikaondoka na lisufuria limoja likubwa hapo nyumbani.
kubwa Sasa ulibebaje sasa?
Niliwategea wapo walikuwa wanaenda kwenye gulio. Nikalibeba. Kaenda ziwani, nikafanya biashara. Nikaliuza. Pesa nikaweka mfukoni, nikalangua samaki kama kawaida. Nyumbani nikaleta mboga, lakini hawajui mwizi ni nani aliyeiba.
Okay.
Mpaka lile kaja likagundulika, limeibiwa, limepotea, kelele kelele, mimi kimya. Lakini mwizi ni mimi Mwizi.
mwenyewe.
Kwa wizi nilianzia hapo.
Okay.
Hapo na nikawa ule wizi ukawa umeniharibia kabisa maisha ya shule. Kwa sababu sikutaka tena shule, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupata pesa, naona kama maisha ya shule yananipotezea muda.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanzia hapo nyumbani. Nikaendelea hivyo. Baada ya sufuria hilo, mama alikuwa ni mfugaji wa kuku sana.
Yeah.
Kuku sana. Nikawa naangalia makuku mazuri, nakamata naweka kwenye mfuko. Kwenye gunia.
Yeah.
Funga kabisa, naweka begani kabisa, natembea nalo utafikiri ni kiroba.
Sasa unapiga kelele wale?
Hawapigi kelele wale.
Unakuwa unawafanyaje wasipige kelele?
Ukiwaweka kwenye mfuko. Yaani ukiweka kwenye mfuko kuku hapigi kelele. Wewe funika tu kabisa, ifunga kabisa ule mfuko tu, shikilia, pigagi kelele.
Lakini anakuwa ana hema ndani.
Ana hema tu, kuhema na hema. Hapigi kelele. Kana naenda nauza. Mama anakuja anapiga kelele. Lakini mimi simo. Kumbe nilikuwa nikifanya hivyo, tayari nilikuwa nikijipalia makaa kwangu kuendelea na ile roho ikaenda inakuwa ya wizi, ya wizi, ya wizi. Matokeo yake nikaona nyumbani wananiwekea nini? Yani kama mikingamo mikingamo hivi. Nikaona sasa bora nitoroke tu kutoka nyumbani hapa.
Toke nyumbani.
Nikatoroka, nikatoka nyumbani kwetu. Kaingia mjini.
Okay.
Sina ndugu, sina baba, sina nani, mdogo hivyo nikaingia mjini.
Kuingia mjini nikaingia kwenye Bukoba mjini.
Bukoba mjini.
Kwenye magrupu ya vijana sasa. Ajichanganya mle.
Kipindi hiko huko nyumbani matukio yote yale hujapata marafiki ambao wana tabia kama hizo mtaani?
Kule kwetu nyumbani. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja naye alikuwa hivyo, lakini hiyo tulikuja tukakorofishana kwa kitu kimoja. Siku moja nilikuwa napeleka ng'ombe malishoni. Yule bwana dure dogo tukakutana pale tukaongea, kumbe yeye naye alikuwa na mambo yake ya kijambazi ambayo mimi siyajui, ya kuchoma choma nini, kuchoma choma nani, kuchoma mioto kwenye majani.
Ah, okay.
Sasa mimi niko pale napeleka ng'ombe malisho, tunaongea na yule jamaa vizuri sana. Kumbe yeye ameshaiba kiberiti cha baba yake. Kaenda kachoma kichaka fulani, moto ukalipuka muda wa saa 4 asubuhi, majani yalikuwa amekauka. Yeye akakimbia. Sasa mimi niliyekutwa kwenye tukio, yule baba akanikamata kwamba mimi ndio nimefanyaje?
Umechoma.
Nimechoma kweli, nilisulubiwa. Nikasulubiwa na kijijini kwa sababu moto ulichoma mali za watu nyingi mno.
Lunguza mali za watu nyingi.
Nyingi mno. Sasa huyo bwana kule kijijini nikawa nimekata naye urafiki, nikaona huyu sio rafiki wa kuniteketeza. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga mambo yangu mimi peke yangu, Mimi kama mimi.
Wewe kama wewe. Okay.
Bila kumshirikisha mtu yote. Labda nilipoingia mjini kwenye magrupu ya vijana.
Na ulipoingia town?
Sasa nilipoingia town nikakutana na vijana. Wakanikaribisha vizuri sana. Tukaanza kuingia nao mitaani. Tunakwenda tunaiba vitu vidogo vidogo, tunauza, tunalala kwenye majumba ambayo hayajajengwa. Wakati mwingine tunaangalia lile rundo la mchanga lililomwagwa, tunafukua ule mchanga, tunafukua kwa sababu tulikuwa tuna mashuka nini, tunafukua ule mchanga kina unaingia hivi, alafu unachukua kamti, unakata kamti unakasimika juu ya mchanga ambapo kichwa kiko juu, lakini kiwiliwili chote hiki kiko kwenye mchanga, joto la kutosha.
Lengo ni nini kufanya hivyo?
Ni kulala tu usingizi, joto la kutosha.
Kwa hiyo inakuwa kama shuka au nini?
Ni shuka tena zaidi ya shuka. Sababu mchanga una joto si kawaida.
Unahema vizuri sana ukiwa pale.
Yaani Unahema vizuri sana na unaweza ukasinzia mpaka ukajisahau ukaamka hata saa 4. Mchanga huo. Unaona? Basi tukawa na maisha hayo. Na nakumbuka siku moja baba na mama walikuwa bado wako hai, wakawa wanazurura mjini kunitafuta. Nikiwaona na wakwepa. Na waona kabisa hivi. Si nimeshakuwa mtaalamu wa mji. Vichochoro vyote na waona kabisa hivi.
Wale pale.
Wale pale na wakwepa. Na wanaambia vijana wenzangu, babangu na mamangu wale pale wananitafuta, lakini mimi nakwepa.
Na hukuaga wakati umeondoka?
Sikuaga nyumbani. Mimi nilitoka kimazima.
Okay.
Unaona, basi tukaendeleza wizi. Tukaanza wizi mdogo mdogo, kuingia sokoni, napita kwenye meza zile, mnavaa shati ya mikono mirefu kama hii, lakini ni sweta huku mmeichomekea huku Mmefunga na mkanda.
Kwa ndani.
Kwa hiyo mnajipitisha kama pale kama watoto ambao wametumwa vitu sokoni. Unapita kwenye mchele ukizoa hivi. Ule si umezoa hivi.
Mzigo unaingia ndani.
Ukija kumaliza soko zima una kilo 3, kilo 4.
Sasa pale kuna duka pale unapoenda, unakuwa unaenda kuulizia au unafanya nini?
Unaulizia bei gani? Sasa unaona kama ninyi ni watoto ambao mmetumwa. Sio duka, yani sokoni.
Sokoni.
Na maana ukipita pale, huu mchele bei gani? Kadhaa, unatiririka. Yaani ukizoa hivyo urudi juu kumwaga tena. Na utaongezea kama hajakujua utachota hata mara 3. Imeenda hiyo. Ni kunyosha tu unaenda huku, ukifika huku ukiwa mwingi mnaondoka, mnaenda sehemu mnapaki. Mnavamia soko lingine, kama kuna soko lingine au mnavamia maduka. Kwa hiyo kuja kufika mchakato kama kwa mkianzia asubuhi, kuja kufika saa 7 saa 8 una kilo zako 3, 4, 5, unaenda unauza kwa jumla unapata hela. Unaona, tukaendelea hivyo, ile roho ya wizi kaanza kukua.
Ikaanza kukua.
Kaanza kukua.
Pale kwenye kurusha hivi, ina maana na nyinyi mko makini.
Makini sana.
Maana ule mkono ukisema uishie hapa, urudishe hivi, mkono si una nini na uhakika ile. Kwa lazima unyooshe hivi.
Hapana. Ile unaipiga, si umezoa hivi. Bei gani? Yamekuangalia.
500.
500. Mbona uko hivi? Unashuka huo. Unajua kwamba umo umo. Wewe hapa. Umeshuka hivyo.
Yaani ukinyosha hivi imeshuka, kwa sababu manguo ambayo tulikuwa tunavaa hapa ni jikusi alibani hivi. Ni kubwa. Kama ukifanya hivi inaishia moja kwa moja. Ukiona umepiga hapo kama mara mbili mara tatu unaondoka. Unaenda sehemu nyingine.
Okay.
Sasa mkija kuchanganya unajikuta kama mkulu wa watoto watano, mkija kuchanganya pamoja mnajikuta vya kilo 9 8 tayari mmesha nani. Sasa mnaenda kuuza kwa jumla, mnapata hela ya kutumia.
Okay.
Unaona?
Sawa sawa.
Basi kwa tunaendelea hivyo. Sasa